Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Taarifa kutoka kwenye mazoezi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya jana ni kwamba mshambuliaji wake kutoka nchini Brazil, Wilker da Silva Henrique, aliweza kuanguka ghafla katika mazoezi yaliyokuwa yanaendelea katika viwanja vya Boko Veterani, na ghafla tu aliweza kuanguka na hakuwa na tatizo lolote, lakini aliweza kuanguka tu ghafla na kushindwa kupata balance pamoja na kushindwa kupata uoni kwa ghafla kama dakika 5 hivi. Lakini madaktari wa klabu ya soka ya Simba, hapa namzungumzia Yasin Gembe pamoja na yule kocha wa viungo Adel Zrane, waliweza kumwatenda haraka haraka na kumtoa katika viwanja vya mazoezi na kuweza kumweka pembeni kidogo, kwa sababu alikuwa ameshapoteza uwezo wa kuona katika dakika chache ambazo alikuwa ameanguka na macho yake yalikuwa yamefunga. Kwa hiyo aliweza kumtoa pembeni na kumweka nje kando kidogo na kuanza kumpatia huduma ya kwanza, kitu ambacho kilirejesha ule uoni wake kwanza na kuweza kuendelea na huduma nyingine za kwanza katika kiwanja hicho cha mazoezi cha Boko Veteran. Akizungumzia suala hilo, daktari wa klabu ya soka ya Simba Yasin Gembe alisema ni kitu cha kawaida kuweza kufaint katika mazoezi ama kuanguka kwenye mazoezi, na sio kwamba ni tatizo kubwa sana kwa mshambuliaji huyo Wilker da Silva Henrique ambaye jana aliweza kuanguka na kushindwa kuona kwa sekunde kadhaa ambazo alikuwa ameanguka chini, lakini so far hana tatizo lolote kubwa, na daktari amethibitisha kwamba kesho ama siku ya Jumanne ataweza kuendelea na train kuweza kuona jinsi gani ambavyo anaweza kuregain ile physical fitness yake, lakini sio tatizo kubwa ambalo linaweza kumweka nje ama sio tatizo ambalo linahitaji kipimo chochote kikubwa ama kipimo chochote kutokea hospitali. Kwa hiyo pengine tutamshuhudia Wilker da Silva Henrique akirudia mazoezini siku ya Jumatatu ama Jumanne kutokana na instructions za daktari wa klabu ya soka ya Simba. Hapa namzungumzia Yasin Gembe. Tatizo hili linakuja kama habari sio kwa njema kwa Wilker da Silva, na kama tunavyofahamu tangu ajiunge na klabu ya soka ya Simba Sports Club kwenye training ama pre-season training kule nchini South Africa aliweza kupata majeraha ambayo aliweza kumweka nje takriban zaidi ya miezi miwili akiuguza majeraha hayo, lakini baada ya kupona pia tumeona ameweza kuanza mazoezi taratibu taratibu na kugain ile physical fitness na kuweza kushiriki kwenye baadhi ya michezo kama mchezo dhidi ya Kagera Sugar tuliona akitokea benchi dakika za mwisho baada ya MK14 kuweza kupumzishwa, lakini pia kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Azam B uliofanyika katika viwanja vya Boko Veterani aliweza kucheza na aliweza kufunga katika mchezo ule. Lakini pia mchezo wa kirafiki dhidi ya Bandari FC kutokea pale nchini Kenya aliweza kuingia kwenye mchezo ule na aliweza kuanza mchezo ule na kuweza kucheza katika mchezo ule. Kwa hiyo tunaona ni mtu ambaye amegain ile physical fitness, lakini taarifa kama hii ya kuweza kuanguka kwenye mazoezi inaweza kuwa na ukakasi kidogo kwenye afya yake ama kwa wanasimba kidogo kuona jinsi gani ambavyo huyu mtu anaweza kuwa fit kwenye mida ambayo mwalimu Patrick Aussems atahitaji kumtumia, ukizingatia huyu ni mchezaji kutokea bara la Asia na amekuja kuwa katika klabu ya soka ya Simba hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo wanasimba wengi wanategemea kuona mambo makubwa sana kutoka kwa Brazil huyu Wilker da Silva Henrique. Kwa hiyo hii si taarifa njema sana kwa wanasimba ama kwa yeye mwenyewe Wilker da Silva Henrique, lakini so far tuone jinsi gani ambavyo anaweza kurejea kwenye mazoezi na kujenga ule utimamu wa mwili wake ili kwenye mechi zinazokuja Simba ikiwa inajiandaa kwenye mechi zinazokuja aweze kushiriki kikamilifu. Tumeona wa Brazil wenzake hapa, namzungumzia Gerson Fraga Vieira pamoja na Tairone Santos, wao wakionyesha tayari kabisa kupick kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kama Tairone Santos yeye ameonekana kabisa ule uwezo wake wa kucheza backline pale akiwa na Sergi Pasco Wawa unaonekana ni uwezo wa hali ya juu, na amekuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kucheza ile mipira mirefu ya vichwa ambayo imekuwa ikielekezwa kwenye lango la klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo wana Simba wengi wameanza kumwamini Tairone Santos kwamba ana uwezo mzuri wa kukava nafasi ya backline pale kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini pia Gerson Fraga Vieira ambaye pia yeye anacheza dimba la chini pale, tumeshuhudia kwenye mechi kadhaa hizi ambazo klabu ya soka ya Simba ilikuwa inamkosa Jonas Gerard Mkude, Gerson Fraga Vieira amekuwa akicheza dimba la chini pale vizuri kabisa na amekuwa akiweza kumanage ile kusaidia timu kwenye kukaba, lakini pia kwenye kuanzisha mashambulizi. Amekuwa ni mtu ambaye anaisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club, na mwalimu Patrick Aussems amekuwa akimwanzisha Kwenye mechi muhimu muhimu za ligi kuu soka Tanzania bara kama mechi dhidi ya JKT Tanzania aliweza kucheza vizuri sana dimba la chini lile, lakini pia tukashuhudia mechi dhidi ya Kagera Sugar mwalimu akimwanzisha na dimba la chini aliweza kulishika vizuri na kuzima zile cheche za washambuliaji wa klabu ya soka ya Kagera Sugar. Huyu ndo mtu ambaye pia tunaweza kusema amepick kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, miongoni mwa watu ambao wamesajiliwa msimu huu wameweza kuonesha kitu, ama mwalimu Patrick Aussems ameonyesha kwamba anawaamini na anawaanzisha kwenye kikosi chake. Kwa hiyo wanasimba wengi wamekuwa wakitegemea pengine na huyu Wilker da Silva aweze kuwa fit ili aweze kuanza pale kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Tunazungumzia eneo la ushambuliaji ambao kidogo msimu huu limekuwa changamoto kwa Simba kutokana na mtu mmoja tu ambaye ni Meddie Kagere kuwa ndo yuko consistent na anapatikana muda wote ambao mwalimu anamhitaji, lakini John Raphael Bocco amekuwa na injury ambazo pamoja na yeye kusema kwamba ameanza mazoezi mepesi mepesi na anaweza akashiriki mchezo wa Azam FC, lakini pia amekuwa hapatikani kwa kipindi hichi cha nyuma. Kwa hiyo uwepo wa Wilker da Silva Henrique na fitness yake na uwezo wake wa kucheza ungemsaidia mwalimu Patrick Aussems kuwa na plan B. Kama tulivyoshuhudia msimu uliopita, klabu ya soka ya Simba ilikuwa ikienda na washambuliaji watatu ambao ni John Raphael Bocco, Meddie Kagere pamoja na Emmanuel Arnold Okwi. Pengine mwalimu angetamani nacho kitokee msimu huu kwa kuwa na utimamu wa mtu kama Wilker da Silva Henrique, John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere, lakini so far tunaona Wilker da Silva amekuwa na injury pamoja na John Raphael Bocco, na huyu tena ameanza kugain physical fitness, lakini leo jana tena ameanguka. Lakini yote kwa yote tuone jinsi gani ambavyo watarejea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba na wanasimba waweze kupata kile ambacho watakionesha wachezaji hawa wakubwa kabisa kutokea kule nchini Brazil, au sio? Sijui una comment gani kutokana na taarifa za Brazil huyu kuweza kuanguka kwenye mazoezi ya jana pale katika viwanja vya Boko Veterani. Niachie comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo kama kawa kama dawa, au sio? I go by the name Azar Ali, Azar Ali, na hii ni Azarsports. Muchas gracias.